Oya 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 dogo. Tulia basi hapo.
Ah, vipi zao?
Kwema.
Kwema vipi hapa?
Fresh, mambo vipi?
Ah, safi, namshukuru Mungu.
Sasa sikia. Ndiza amepotea. Na hii ni siku ya pili sasa sijamuona nyumbani. Ninachojua wewe ndio unajua Ndiza alipo. Sasa nataka uniambie Ndiza yuko wapi?
Rafiki yangu, ukisema kwamba Ndiza unaniuliza mimi nashangaa. Kwa sababu mimi ningekuuliza wewe kwa sababu ndo mnaishi pamoja. Mimi nimetokea kule juu kubeba mzigo. Hakuna chochote ninachojua kuhusu Ndiza.
Ujui vipi kwamba Ndiza yuko wapi wakati wewe ndo unakaa naye kila siku? Wewe si ndo unamdanganya mdogo wangu? Sikiliza. Mimi sijaja kuchekesha hapa. Niko na maanisha. Hakuna mtu ambaye namthamini kama Ndiza. Alafu unaponiambia Ndiza hujui alipo, unanichanganya. Kama umemficha ndugu yangu, mimi nitakuumiza.
Ah, amna, sikia, sikia. Hebu toa mkono kwanza. Toa mkono kwanza.
Nitoe mkono kivipi?
Tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza.
Sio tulia. Mimi nachotaka kujua Ndiza yuko wapi.
Najua, najua.
Oya, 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 usinitanie.
Najua, najua, hebu tulia kwanza, tulia.
Mimi nitakuumiza kusema kweli.
Tulia rafiki yangu, tulia, tulia nikuonyeshe, tulia, tulia, tulia tu, tulia.
Wewe unajua thamani ya Ndiza wewe?
Najua kwako ni
Unajua Ndiza ni nani kwangu?
Tulia, tulia.
Ndiza mimi ni dada yangu. Mimi naumia Ndiza anapochezewa.
Ndio, ndio, ndio.
Ndiza yuko wapi?
Kwanza tulia, tulia.
Sio nitulie, nitakupiga vichwa. Ndiza yuko wapi? Mimi nachotaka kujua Ndiza yuko wapi? Umempeleka wapi dadangu?
Najua, najua. Toa mkono kwanza, toa mkono. Toa mkono sasa. Sasa, toa mkono. Sasa ndugu yangu, Ndiza unanichanganya, unasema wakati Ndiza mimi kwani amepotea tangu lini?
Nimekuambia sasa hivi siku ya pili. Tangu jana Ndiza haonekani. Na sio kawaida ya Ndiza. Mimi nimetembea kote, nimeenda mpaka kwa rafiki zake kote huko nazunguka namtafuta. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akajua alipo, wewe ndo unajua. Nataka uniambie Ndiza yuko wapi? Oya, kabla sijaanzisha vurugu hapa. Mimi nitakuumiza kweli.
Amna.
Kama umemficha nenda kamfichue.
Rafiki yangu nisikilize. Mimi hata tukiongozana pale hapa hapa, tukatoka hapa tukaenda nyumbani kwangu. Mimi ukimkuta wewe fanya chochote unachotaka kufanya wewe. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho rafiki yangu. Kwa nini nifanye hivyo? Napo unavyoongea hivyo unanishangaza. Kwa nini nifanye kitu kama hicho? Hakuna kitu chochote ninachojua rafiki yangu.
Sasa Ndiza kaenda wapi? Ndiza ameenda wapi? Ndiza hana sehemu nyingine yote ya kwenda. Ndiza sio mazoea yake ya kutoka toka bila kuaga. Lazima akienda sehemu lazima aage. Akitoka lazima amwambie mtu kama mimi natoka. Sasa lazima niambie mimi kaka yake, nijue anapokwenda. Wewe utakuwa umemficha.
Mimi kusema kweli, hujaenda kwa rafiki yake kumwangalia kule? Ambaye anapenda sana kuangalia kule, kuchezea kule.
Kwa rafiki yake wapi? Mimi nimetembea kote huko, nimetafuta kokote anapotembea yeye hayupo. Sehemu nyingine ni wapi? Sehemu nyingine ni wewe ndo unakuaga naye. Kwa hiyo mimi nina uhakika wewe unajua Ndiza alipo. Kama umemficha Ndiza kamtoe. Ndugu yangu kamtoe tafadhali. Hey!
Hapana ndugu yangu, sikiliza. Sawa, nisikilize. Ni mimi ningekuwa najua muda wote huo. Wala usingewa tunashikana mashati tunafanyaje? Ningekuwa nishakwambia bwana Ndiza iko sehemu fulani. Kwa mimi cha kuomba, tujaribu kumtafuta wote. Ukimtafuta huku na mimi nitamtafuta huku. Nikimpata mimi nitamleta kwako. Usiwaze chochote rafiki yangu. Lakini pole sana. Pole sana rafiki yangu.
Poa, ukimpata nipe taarifa.
Usiwaze rafiki yangu, usiwaze.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Poa, tuendelee kumtafuta.
Ah, pole sana, pole sana.
Nisaidie kumtafuta na wewe.
Usiwaze, usiwaze, usiwaze. Na mimi unajua ni rafiki yangu, naumia sana na mimi. Lakini pole sana. Pole sana rafiki yangu.
Poa, poa.
Pole sana rafiki yangu.
Anti samani. Shikamoo kwanza, shikamoo.
Marahaba.
Anti, huko uko unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda kwa mzee Mtalimbo.
Kwa mzee Mtalimbo.
Eh.
Ah, huyu babake na kina Zahoro.
Eh.
Ah. Sasa mbona huku uko mbali sana?
Unajua mimi ni mgeni. Nilikuwa nasema ninyoshe miguu.
Ah.
Sasa ndio nimetokea huko hata sijui wapi.
Ila huku mbona uko mbali sana huko?
Ni mbali eh?
Ah, mbali. Kwa hiyo labda naweza nikakupeleka nyumbani.
Sawa, asante.
Basi sawa, basi wewe nikupeleke nyumbani.
Kumbe Zahoro unamjua rafiki yako?
Na yule mimi rafiki yangu sana yule. Yaani pale tukasoma wote, tumekuwa wote.
Shangazi. Shangazi. Ulienda wapi? Mzima wewe? Umempata wapi?
Wewe ni mtane njiani. Yaani mbali kabisa na nyumbani. Yaani mbali kabisa.
Oh Mungu wangu. Shangazi ni mzima wewe?
Niko vizuri.
Kabisa. Ai, si asante sana ndugu yangu.
Hiyo haina shida.
Asante.
Ah, haina shida sana.
Hapa ndio nyumbani. Hivi Zahoro unamjua huyo?
Huyu namjua. Ni rafiki yangu.
Ni rafiki, aliniambia ni rafiki yake.
Yaani huwezi amini nimetoka kumtafuta. Mnanikuta nimekaa hapa naumiza kichwa, sielewi nampata wapi shangazi yangu. Nimemtafuta sana. Shangazi mzima lakini.
Mimi niko mzima.
Sasa ulikuwa unaenda wapi shangazi?
Mwanangu, kukaa sehemu moja inachosha. Muda mwingine nilikuwa natamani kunyosha miguu.
Sawa, lakini ukiwa unatoka shangazi, basi niambie mimi, niambie Zahoro, nataka kutembea tembea nipeleke. Wewe mwenyewe unaijua hali yako sio nzuri.
Haya,
Unaweza ukapotea shangazi.
basi sawa.
Ai, kweli.
Nisamehe kwa hilo. Basi sawa, halitajitokeza tena.
Usitoke bila kuniambia mimi.
Sawa.
Yaani ndugu yangu asante sana.
Sawa, haina shida. Usihofu ndugu wangu.
Asante sana.
Mwanangu, acha usiwe na wasiwasi.
Umemtoa wapi?
Ah, huyu nimemtoa mbali sana. Yaani alikuwa yani nimemtoa yani chini kabisa huko. Yaani nimemtoa mbali sana unajua.
Aise. Asante sana.
Sawa.
Yaani huyu shangazi yangu alikuja hapa ni mzima kabisa. Sema hili tatizo la macho limekuja kumkuta hapa hapa nyumbani.
Ha? Kwa alikuwa anaona.
Alikuwa mzima kabisa.
Kwa hiyo hali imekuja kumkutia huko.
Kabisa. Ila ninachoshukuru ni kwamba ni mzima amerudi.
Sasa mimi nyumbani kuna babu yangu. Mimi babu yangu yani ni mganga na ni mtatuzi wa matatizo ambayo watu wanapokea ukubwani. Kwa hiyo anaweza akapona na anaweza akaona.
Kwa hiyo anaweza akapona.
Anaweza akapona.
Yaani macho yake anaweza akaona tena.
Yaani akaona kama zamani alivyokuwa anaona na akaona tena zaidi ya vile alivyokuwa anaona.
Shangazi, umesikia? Kumbe inawezekana ukaona tena.
Kweli?
Kweli.
Babu yako yuko wapi?
Ni babu yangu yuko nyumbani.
Uko naye?
Na shida babu yangu ni baba.
Zahoro, basi ongea naye huyu kijana. Mimi naweza kuona kweli.
Shangazi, mimi namwamini huyu, ni rafiki yangu kabisa. Naomba ndugu yangu tusaidie.
Sawa, hiyo haina shida, hiyo ndio wasiwasi.
Yaani kama inawezekana fanya hivyo.
Hiyo hapo. Njia mimi. Nitaenda kuongea na babu yangu, mimi nitaanza sasa kuleta dawa.
Tutashukuru sana. Shangazi, unaenda kupona.
Ni rafiki yako huyu?
Huyu ni rafiki yangu kabisa.
Zungumza naye basi. Msaidie babu yake.
Bwana, msaidie shangazi yangu. Nakuomba tafadhali.
Sasa Zahoro, usifike mbali. Sasa mimi ni waache, sasa niende nikata na nani? Maandalizi.
Sawa.
Ili kama jioni kama nitatokea nitaenda kwa jioni kwa siku nitaletea.
Sawa, haina shida.
Asante.
Ah, basi poa.
Asante sana.
Ashangazi. Ah, kweli baba, mimi naondoka.
Aya,
Utufanikishie hilo bwana.
Ah, sawa.
jitahidi.
Ah, haina shida shangazi.
Jitahidi. Zahoro.
Shangazi.
Sasa nikapona kweli mimi?
Shangazi, ondoa shaka, mimi namjua yule vizuri. Yule ni rafiki yangu mimi, akisema jambo ujue limetimia. Yaani sio muongo.
Sio mwongo mwongo.
Mimi hajawahi kuniongopea hata siku moja. Ili nitafanikiwa. Shangazi, utaona tena. Hali yako itarudi kama zamani, huwezi amini.
Basi hebu jaribu kumfuatilia.
Haina shida, ila shangazi, sasa ukiwa unatoka basi ni taarifu. Umenipa pressure.
Hamna. Kukaa ndani nako kunachosha Zahoro.
Twende ndani. Sawa, lakini huo unanipa taarifa. Twende ndani. Yaani ukiwa unatoka tu niambie, Zahoro, mimi nataka kutoka, mimi nakupeleka, sawa?
Sawa.
Taratibu.
Mwingine sasa unamjua yule kijana. Wewe
Ni rafiki yangu kabisa. Utaletewa dawa tena.
Karibu.
Zahoro. Mambo vipi?
Mzima. Karibu sana. Karibu ndani.
Ah, mimi siingii ndani. Nimekuja kumuulizia Ndiza.
Yaani umekuja kumuulizia Ndiza?
Eh, nimekuja kumuulizia Ndiza.
Sasa mbona nazidi kuchanganyikiwa? Kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa najiandaa hapa nije kwako, nije kumtafuta Ndiza. Ndiza tangu jana hajaonekana.
Toka jana?
Tangu jana.
Sikiliza nikwambie Zahoro, usinichimbe ili kutaka nikwambie kwamba Ndiza yuko kwetu. Maana nyinyi mmekuwa na roho mbaya wewe na baba yako. Mnamkataza Ndiza kwenda na mimi kisimani, mnamkataza Ndiza kwenda na mimi kutafuta kuni. Pia hata kwetu mnamkataza sasa hivi. Alafu sasa hivi unajisemesha eti nitaka nije kwenu kumwangalia Ndiza. Kweli?
Sisi Ndiza hatujamkataza kwenda kwa mtu yoyote yule. Ili mradi tu anajulikana ni nani. Tena haswa kwa wewe ndo kabisa sisi hatujawahi kumwambia usiende kwa shoga yako Sabla. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ndio maana nikakwambia nataka nije kwako kwa sababu nilikuwa na uhakika lazima aje kwako. Ingekuwa tumemkataza mimi nisingekuja kwako.
Mimi mara ya mwisho nilikuja hapa kumwambia Ndiza harusi ya kakaangu. Akaniambia hivi, mimi siwezi kukusindikiza kwa sababu baba yangu ananikataza. Leo nikaona yule rafiki yangu nije tena kumwambia harusi ili aweze kunisindikiza.
Sasa hapa ndo nazidi kuchanganyikiwa, naanzia wapi naishia wapi? Kwa sababu mimi ninachojua Ndiza akiondoka hapa, mtu wa kwanza kuja kwake ni kwako. Lazima atakuja kwa shoga yake. Kwa hiyo nilikuwa nimejipanga hapa sasa hivi nikitoka tu nije kwako. Sasa unaponiambia wewe kwako hayupo, nazidi kuchanganyikiwa. Sasa atakuwa kwa nani?
Umenichosha akili tena. Sasa atakuwa ameenda wapi rafiki yangu?
Yaani sijui. Ngoja nijiandae sasa mimi.
Ndiza au kule kwa mama yenu napajua.
Yaani alipoenda mama, mimi mwenyewe unavyoniona sipajui. Ndiza mwenyewe hapajui. Hakuna hata mmoja anayepajua alipoenda. Kwa hiyo hapo ndo nazidi kupata mashaka. Labda kaenda kwa bibi. Hicho ndo ninachojua mimi. Kama ameshindwa kuja kwako, basi kaenda kwa bibi. Ngoja nijiandae niende kwa bibi.
Haya, poa.
Basi jaribu kumuulizia ulizia kwa watu huko.
Sawa.
Maana alikuwa na mawazo sana, kwa hiyo pengine labda ameenda kwa mtu mimi sijui. Jaribu kuulizia ulizia. Sawa?
Haya.
Karibu. Asante. Shangazi vipi?
Karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Jambo za nyumbani.
Nyumbani nzuri.
Karibu.
Asante.
Vipi, ulifanikiwa?
Nilifanikiwa. Nilikuwa kuongea na mzee nikamwelekeza. Akaniambia haina shida. Hiyo swala ndogo sana kwake, kwa hiyo atafanya kuwasaidia.
Kwa hiyo umekuja nayo hapa?
Nimekuja nayo na mzigo wetu hapa.
Aha. Hii ndio inaweza ikamsaidia kapona.
Hii hapo inaweza kumsaidia, ila bado kuna zingine ataniambia tutakuwa nawaletea.
Ah, kaeni baada ya hizi kuna zingine tena.
Baada ya kuna zingine tena.
Asante. Asante sana. Kwa hizi tunafanyaje sasa?
Hiyo hapo utatia kwenye kinu, utaitwanga, baada ya hapo utata ndoo ndogo maji au jagi au lita moja ya maji, utaichanganya mle, utachukua kikombe, utakuwa utavuruga vuruga, baada ya kuivuruga atakuwa ananawa. Ataanzia asubuhi, mchana, jioni na pia usiku muda wa kulala asisahau kunawa.
Kwa hiyo hii tukishaitengeneza maana yake anakuwa ananawa usoni.
Usoni tu.
Shangazi, dawa ishakuja sasa.
Unayo kakupa?
Amenipa hii hapa.
Oh. Kwa hiyo natumia kuanzia saa ngapi?
Yaani amesema utakuwa unapaka asubuhi, mchana na jioni.
Na muda wa kulala pia asisahau atakuwa ananawa.
Na muda wa kulala.
Siwezi ukanitengenezea nani sasa hivi nikatumia?
Kwa sasa hivi sidhani kama italeta maana yoyote. Hapo bora angeanza tu asubuhi au jioni. Ya, kwa sababu sasa hivi sidhani kama italeta maana yoyote.
Umesikia shangazi? Amesema ni jioni, tuanze jioni. Kwa hiyo mimi jioni nitakutengenezea utapaka. Da, asante sana.
Asante.
Sawa, haina shida.
Asante.
Asante sana, mimi nashukuru.
Haina shida.
Yaani James, wewe umekuwa rafiki yangu wa karibu sana, unanisaidia kwenye matatizo na hujawahi kunichoka, na hili pia hujanichoka, umeamua kunisaidia licha ya kuwa nina matatizo mengi na mengi yameongezeka hapa hivi karibuni, ila sina sababu ya kuto kukushukuru kwa sababu umekuwa msaada wangu sana mkubwa. James, mimi nikwambie kitu kimoja kinazidi kunichanganya ni kwamba yule dadangu Ndiza amepotea. Kwa hiyo nashindwa kuelewa haya matatizo kwa nini yananipata mimi tu. Shangazi yangu ndo kama hivi haoni, mara ghafla tena Ndiza anapotea kusikojulikana. Nikaamua niende labda kwa bibi kama nitamkuta, lakini nafika kwa bibi hayupo. Bibi mwenyewe nikiulizia, kumbe naye hayupo tu muda mrefu. Sasa hii kitu inazidi kuniumiza kichwa, mimi nafanyaje? Kama Ndiza amepotea mimi nampataje? Yaani nazidi kuchanganyikiwa, lakini kwa sababu wewe umesema babu yako ni mtaalamu, kama ameweza kumsaidia shangazi yangu anaenda kumtibu kuhusu macho, basi najua hata Ndiza pia anaweza akamsaidia tukamuona.
Ndugu yangu nisikufiche. Swala hilo la kwa mtu kama kapotea kumtafuta au kwa kwenda kuangalizia jambo ngumu sana. Na mimi babu yangu yeye ni mtatuzi ambao magonjwa ambayo yanatokea kama macho, kama miguu kuota ganzi, au mishipa, mifupa. Yaani kama mtu akitembea ile unakuta miguu haina nguvu. Ndio babu yangu anasaidia hiyo.
Kwa hiyo kumpata Ndiza haiwezekani.
Kwa hilo hapo sidhani kama anaweza akasaidia.
Zahoro,
Naam shangazi.
ndio maana nilikuwa nasema hivi, hizo dawa zingeweza kutengenezeka sasa hivi nikatumia, tukasaidiana kumtafuta Ndiza.
Usijali shangazi, mimi nitakusaidia. Ikifika tu jioni mimi zinazitengeneza unaanza kupaka. Kwa hiyo ukipona tutamtafuta wote. Basi mimi nashukuru sana James.
Sawa, haina shida, mimi ngoja niwaache.
Asante. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
James.
James. Haya, mwambie babu asante.
Sawa.
Haya. Karibu tena.
Asante.
Kwa hiyo ndio hivyo shangazi. Nimeshakuja.
Sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi ni saa 7. Kwa hiyo ikifika
Jioni bado masaa mangapi?
mpaka saa 12 itakuwa tayari.
Sawa, basi Haya, ikifika saa 12 uitengeneze haraka.
Ikifika saa 12. Usijali. Shangazi.
Vipi?
Fresh.
Yaani kwa toka zangu juu mazoezini hapa kwa shuka chini bwana nimekuona. Maana leo tuna game kule chini kwa mwanangu, unajua. Mishale kama saa 10 hivi.
Pale?
Kwa bidii usikosekane, unajua.
Baridi.
Yeah.
Ila sasa usisahau namba yangu. Mimi namba yangu ni ile ile.
Ni uhakika. Sasa unajua mzee ukichafua baba. Lazima uje ukichafue.
Baridi, wewe usisahau namba yangu.
Kwa hiyo mishale kama saa 10 hivi nitakugusa, usogee pale mbele.
Bibi.
Au vipi?
Fresh, mimi napapata.
Sasa leo kwa uchizi leo nishike shike bondeni bwana nikaoga hapo mtaani. Kama mishale itasomana. Kwa kitu.
Wewe kinyambolelo nenda.
Kinyambolelo mwenyewe.
So, marhaba vipi? Wewe ukome na ukomae. Mchezo kuja kuleta dawa pale nyumbani. Yaani sipendi ulete. Unajipendekeza pale unakuja kufanya nini?
Mzee, kwani kosa langu nini?
Kosa lako nini ujue? Nani alikutuma ulete dawa?
Lakini mzee, yule ni binadamu ambaye atakapata haki zake.
Sikiliza. Kata shingo. Khabithi la amali. Ndege chiriku mtwana amejaliwa kusoma ana kusoma bila kitabu. Nani mwenye akili kushinda ndege chiriku? Toka! Khabithi la amali wewe. Shetani majibaridi wewe. Mpapai mkubwa wewe. Mkorosho sio kuwa na maua wewe. Ukirudia na kukata macho yako yaliyo kwa kambwi mbwindu haya.